Serikali zetu zote mbili zinathamini na kuheshimu sana uhuru wa vyombo vya habari. Uhuru huo umeendelea kukua siku hadi siku kwa pande zote mbili za Tanzania. Taarifa kutoka Idara ya Habari Maelezo kwa upande wa Tanzania Bara zinaonyesha kuwepo kwa magazeti 312 yaliyosajiliwa nchini hadi tarehe 20 Februari mwaka huu 2023, wakati baada ya uhuru wa Tanganyika kulikuwa na magazeti 10 tu. Vile vile, kwa mujibu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, hadi mwezi Februari mwaka huu jumla ya redio 218, televisheni 68, redio za kimtandao 8, televisheni za mtandao 391, blog na majukwaa 73 na cable operators 53 zimesajiliwa Tanzania Bara, ambapo taarifa za wakati wa uhuru zinaonyesha kuwa na kituo kimoja tu cha redio Tanganyika. Halikadhalika, hakukuwa na kituo cha televisheni hata kimoja, blog wala majukwaa ya mtandaoni. Kwa upande wa Zanzibar, vile vile kumekuwa na kasi kubwa ya usajili mpya wa vyombo vya habari hasa vya kielektroniki kupitia Tume ya Utangazaji. Takwimu za tume hiyo zinaonyesha kuwa jumla ya TV 21 za kawaida na 38 za mitandao zimesajiliwa. Aidha, jumla ya redio 27 zikiwemo za masafa ya FM na za jamii zimesajiliwa. Kwa mujibu wa Tume ya Utangazaji Zanzibar, ongezeko kubwa la usajili wa vyombo vya habari limeonekana zaidi kati ya mwaka 2020 hadi 2023. Waheshimiwa viongozi na ndugu wanahabari, kwa kiasi kikubwa kuongezeka kwa idadi ya vyombo vya habari nchini kumechangiwa zaidi na kukua kwa teknolojia ya habari na mawasiliano. Aidha, ni ukweli usiopingika kuwa sheria, kanuni na taratibu zetu ndizo zinazoruhusu uanzishwaji wa vyombo hivi. Bila shaka, wingi wa vyombo vya habari unaongeza uhuru wa kujieleza na uhuru wa kusambaza habari.
Makofi.